Nogolo ka 15,000, nogolo 15,000.
Mr. Speaker, kwa nafasi ambayo mmenipatia.
Eh, to nogolo Harambee 15,000 to en go okete ka gine en ga gine mar team no.
Kwa majina naitwa Richard Wafula.
Ang'o cha?
Nasimama hapa kama aspirant wa Kimilili constituency kule Bungoma County. Na mimi naweza ambia Wakenya hivi, you cannot stop diarrhea by suturing an anus.
Mano makule.
That is the last orifice. As a doctor, you should review the patient.
Pesa tek.
After that, you should diagnose. After that, you give the treatment. Vile vile hii serikali vile inafanya ni kuenda njia ya mkato. Leo hii hakuna mtu ambaye anatamani kuenda njia ya ukweli ili akaweza kulainisha Kenya. Kuna watoto ambao wako katika kule street ya Nairobi wanaitwa street children, lakini siku hizi tunawaita street families kwa sababu wamezaliwa pale, wazazi wao wako pale na vizazi vyao pia viko pale. Yaani mtoto anazaliwa na anapata shosho yake bado ako street, kwa sababu wanasiasa hawajai zungumzia mambo yao, kwa sababu yule street children ama ile street family hana wazazi ama hana mwanasiasa ambaye anamsaidia kwa sababu hana kura. Leo hii kuna kampuni ambazo zinaanguka kama molasses, kampuni ya molasses kule Kisumu. Kuna kampuni kama Sony Sugar inaanguka, Chemelil Sugar inaanguka. Saa hizi wabunge na watu wengine wenye wako kwa serikali wanasema wanajua penye watapata kura. Kura sio mkato, tuende kwa njia ambayo inastahili. Yule mtu ambaye mnapiga risasi, hauwezi niambia unatangaza amani wakati unatoa Subaru inapiga vijana risasi. Na wale wa vijana ndio wanafaa walete mawaidha mbalimbali vile nchi inaendelea. Hauwezi kuwa na shamba zaidi ya ekari 1,000 na uko hapa unaambia mtu mwenye hana title deed kule Lamu ya kwamba akupigie kura, kumaanisha wewe ni mlafi na wewe ni mtu wa kujitakia.
Mimi ndo next, mimi ndo namba 6. Mimi ndo namba 6. Walikuwa shapata namba 10.
Kule Trans Nzoia hakuna title deed, watu wanaishi kama squatters.
Walikuwa wamepatiwa
No one has addressed such issues. Mr. Speaker, tukikuja zile kampuni kama za Sony, za Chemelil, za Nzoia, kulikuwa na timu ambazo zilikuwa zina represent zile kampuni.
Mimi ndo namba 6, mimi ndo nafuata huyu.
Kulikuwa na Nzoia Sugar Football Club. Saa hii Nzoia imeteremuka, inacheza ligi ya chini ya National Super League kwa sababu hakuna pesa ambayo ina fund hiyo michezo.
Onsongo lal kanyo. Songa bwana. Songa TikTok okere kama jogo moshi gino owe ng'iyo ahinya.
Pesa zinatolewa za FIFA, watu wanakula.
Ng'e jogo jogi ga.
Saa hii tuko hapa tunapishana nani atakuwa rais. Mr. Ruto mwenyewe hajawahi address such issues.
Ineno inyo jogo biro ori aora kata gin gima biro chopo gibiro weyi.
No one is bringing any industry here.
Donge ineno kaka tinde ji ohero Moshi gi.
And you are here clapping ya kwamba tuko na viongozi.
Moshi kata tinde kidonjo e TikTok ahinya. Moshi nohero TikTok to kama kata kama tinde ok donj e TikTok.
Hakuna viongozi ambao tuko nao. Hakuna kiongozi ambaye anataka hii aende hiyo njia mrefu ndio
Gimomiyo koro we ng'iyo ahinya.
tukaweza kupata uongozi. Nataka yule Mr. Salasya ambaye ametusi Mr. Natembeya juzi asimame akaseme ya kwamba wabunge wapunguze mshahara, ile mshahara ikaenda kusaidia watoto ambao wanaumia street. Hakuna yeyote ambaye atasimama. Hakuna vile Salasya atasimama kupunguza vitu kama hizo, lakini yuko hapa anasema anataka urais. Mr. Salasya, if you want to be a president of this country, stand with your super mind. Wacha siasa ya matusi. Siasa ya matusi sahi haitupeleki mahali. Ni siasa ambayo tunataka iwe tupatie mwelekeo. Leo hii Bungoma tunataka maendeleo kwa sababu tunataka viongozi. Hatutaki wanasiasa ambao wanakuja kuturejesha nyuma. Airport ilipeanwa, hakuna ndege ishaianguka pale. Helikopta peke yake ndio zinaanguka hapo kwa sababu hakuna running way. Asanteni sana, mawazo yangu ndio haya. Mr. Speaker ananiambia niharakishe kwa sababu napinga serikali. Asanteni.